Harufu nzuri huwa ina attract. So wakati ambapo unanukia vizuri, unaponukia ushindi, una attract milango kufunguka, una attract kibali, una attract divine connections. Yani una attract vitu ambavyo ni vizuri. Siku ya leo tunapoingia katika kufunga kwetu na kuomba, tunapoomba na kuambia Mwenyezi Mungu, terrify the enemy ambaye anataka kuharibu watoto wetu, kuharibu shule zetu, kuharibu nchi yetu ya Kenya. Nataka unapofanya maombi haya ufanye ukijua vizuri kabisa ya kwamba uko ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo ushindi ni sehemu yako. Kwa hivyo tunapofanya maombi, na kila wakati unapofanya maombi, fanya maombi ya ushindi. Zungumza kama mshindi. Hapana lialia na kucomplain mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya maombi ya ushindi. Angalia shetani, mwambie shetani, sikiliza nikwambie, nimepewa ushindi naye Mwenyezi Mungu, na katika situation hii ni lazima nione ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka ni challenge sisi kama wanaligi washindi. Leo hii tunapoingia katika kuomba, na si leo hii, unapoishi katika maisha haya na unapoomba, fanya maombi ya ushindi, kwa sababu ni Mungu anayetupatia ushindi. Tueneze injili yake kama harufu nzuri. Pokea ushindi wa Bwana na tukutane Galilaya.